Alafu tutasoma 49, tutasoma 49 kuanzia 1 mpaka 4. Amen. Ujumbe wangu ni ya kwamba ni juu ya kufunika uchi wa babako. Haleluya. Kufunika uchi wa babako. Bwana Yesu asifiwe. Ama inasema kwamba ni vyema kufunika uchi wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma maandiko hayo yanasema kwamba Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano la nchi. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem na Hamu na Jafethi, na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda misabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba ya Kanaani akauona uchi wa babake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Jafethi wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyumenyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nuhu akalefua katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani mtumwa wake. Mungu akamnafisisha Yafethi, na akae katika hema za Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. 49. Andiko linasema kwamba Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayopata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, sikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia akitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa wema wako. Neno lako Baba liko mbele zetu Bwana. Ongea mfalme kunipitia Jehova, ukaongea katika maisha yetu tukaweze kuelewa malengo na shabaha ulio nayo kwetu mfalme. Asante Mwokozi wa kuwa Jehova, tutaweza kusikiza na Mungu sifa zitakurudia, kwa kuwa Mungu kuna mipango mema kwa maisha yetu. Pokea utukufu kwa sababu ya kuwepo mahali hapa na Roho Mtakatifu ambaye ataongea kwa ufasaha, na ni katika Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko imeongea nasi katika mahali ambapo tumesoma kuhusu mtu aitwaye Nuhu. Maandiko yanasema ya kwamba Nuhu, yule ambaye tunasoma ni ambapo baada ya Mungu kukasirisha na mwanadamu alikuwa amemwambia Nuhu ya kwamba aweze kutengeneza safina, na mahali pale ataingia na watu wake, mahali pale ataingia na wanyama, mahali pale ataingia maisha ya wanyama, mahali pale ataingia na hata chakula chake. Haleluya. Na ndiyo baada ya muda mrefu, baada ya kukubali vile Mungu alikuwa amesema, baada ya kutenda kulingana na vile Mungu alivyokuwa ameagiza, Mungu kwa sababu ya ghadhabu akanyesha mvua, na baada yake akaweza maji ikajaa katika ardhi, watu wote wakaangamia kwa sababu hawakuweza kumtii Mungu. Hata wakati Mungu Nuhu aliongea na wao hawakuweza kurekebisha katika njia za Jehova. Na ndio wakati ilifika Mungu akamaliza kizazi kilichokuwa wakati huo kupitia maji, na baadaye watu wa Mungu waliobaki ambao ni wanane wakatoka, Mungu pamoja na bibi yake na wake zake, wanawake watoto wake watatu na wake zao. Haleluya. Ndio.
Wakatoka na walipotoka sasa akapata kwamba ardhi imeanza kumea nyasi tena, miche imeanza kuwa kama vile mwanzo. Sasa maandiko yasema kwamba Nuhu akaweza kuanza kazi, akawa mkulima, akaweza kuanza kupanda mizabibu, na baada yake akafikia mahali akaweza kunywa ile divai na akaweza kulewa. Na katika ulevi wake kuna mtoto mmoja ambaye alimpata akiwa amelala akiwa uchi. Haleluya! Na pale alipompata akiwa uchi akaweza kukimbia kuambia wenzake vile amepata baba yao ama baba yao ambaye anaitwa Ham. Alipoenda akamwambia ndugu zake Jafethi na Shem, wao hawakusikiza maneno yake, kwa sababu vile kama vile aliongea na wao ilikuwa ni kama madharau, ilikuwa ni kama anaongea akikejeli vile ambavyo kile kitendo ama haoni haja, angalii ni nani ambao amempata pale, ni kama anafurahia, ni kama anataka kuona kwamba yeye ameshinda. Bwana asifiwe. Na baada yake wale ndugu zake hawakusikiza maneno ya ndugu yao yake na ndugu yao mwingine wao, lakini walichukua shuka na wakarudi kinyume nyume na wakaenda wakafunika baba yao uchi wake. Halo. Baada yake baba yao alikuwa katika ulevi wake, ama ulevi ukaisha. Baada yake alipokuwa akajua kwamba mwana wake mdogo vile amefanya, na alipofanya hapo akanena maneno pale, akanena kwamba atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Haleluya. Na baadaye hayo mambo yakaendelea kufuatilia, hata kama aliposema kwamba alikuwa na mtoto aitwaye Kanaani, alikuwa mtu ambaye anajulikana, mtu ambaye alikuwa anaonekana ni wa maana sana, ambao ni wale the first men ambao walitoka katika safina, ambao walikuwa na their beginning. Amen. Maandiko yanaongea kusema kwamba Nuhu alipojua vile inafanyika akatamka laana. Jioni ya leo naongea na mtu ambaye Mungu anampenda na mipango mema na yeye, na mtu ambaye anasema kesho anataka kuwa kiongozi, mtu ambaye anasema kesho naweza kutumika na kuongoza watu mahali, mtu anasema kwamba kesho naweza kutumika na kuongoza na onse. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada za huko manyumbani, anasema kwamba anaweza pewa ibada za katikati ya wiki na aendeleze. Naongea na hiyo mtu nikwambia kwamba jambo ambalo unafaa kuwa mwangalifu sana ni kufunua uchi wa baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huwa unaona mchungaji wako namna gani, sijui huwa unaona kiongozi ambao umeweka juu yako namna gani, lakini Mungu anatuambia kwamba si vyema kufunua, si vyema kufunua ama ni vyema kufunika uchi wa baba yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu mwenyewe kitu moja ujue ni kwamba Mungu alituita tukiwa na weakness tofauti, tukiwa na inaitwa nini kwa Kiswahili, tukiwa na ile unyonge tofauti, lakini Mungu katika hiyo hali hiyo akielewa hivyo anatumia watu wake kujipatia utukufu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika maandiko inasema kwamba Korintho ya kwamba Mungu hutumia vyombo vidhaifu ndipo aweze kuaibisha vilivyo na nguvu. Ukiangalia kwa njia hiyo ya kibinadamu, kuna mambo ambayo utaweza kuyapata. Watu wengi wamekaa katika kanisa na bado ni wagonjwa. Watu wengi wamekaa katika kanisa na bado hawajaenda mbali katika huduma, kwa sababu wanadharau ambao Bwana ameweka juu yao. Halo. Wakati ambao utaona kila kitu cha maana katika mtumishi ambao umeweka mbali, ameweka mbele zako. Wakati utaona kwamba kiongozi ambao umewekewa mbele, haijalishi ni chairman, haijalishi ni chairlady, haijalishi yeye ni mwalimu, hata kama ni mwalimu wa Sunday school, hujua kwamba kuna kitu cha maana kimewekwa ndani, and you value kile ambacho iko ndani, na kuambia mteule wa Mungu, utaenda mbali. Haleluya. Hawa waliangalia baba, aliangalia baba yao, lakini hakuelewa nini ambayo itatokea mbele. Na kuambia mpendwa, kuna matokeo ambayo huwa yanatokea. Naona kwamba kuna mtu mwingine aitwaye Ruben, alikuwa mzaliwa wa kwanza katika ama ndiye anaitwa kifungua mimba kwa ambaye alimaliza ujana wa Yakobo. Halo.
Ndiye ambaye alifungua, ndiye ambaye ni wa kwanza. Lakini angalia yale mambo Mungu baba yao anamtabiria. Yeye akiwa mwanzo angeanza kupata zile baraka zinononono, kabla wengine waanze kupata, angeanza kupewa yale mambo makubwa makubwa, lakini anaambiwa kwamba ulipanda kwa kitanda cha baba yako. Haleluya. Akawa ukaweza kuweka unajisi. Kwa hivyo akaambiwa kwamba utapita kama maji. Kwa hivyo akawa kwamba hatasaidika. Haleluya. Ninaongea na mtu jioni ya leo ambao unanisikiza ya kwamba ni vyema kuangalia na kuona ni kitu cha maana, kile cha maana kilicho katika maisha, katika kinachotoa kwa moyo wa yule ambaye umewekewa mbele yake, kwa sababu ukiangalia vizuri na ukitarajia, ukijua kwamba ni Mungu anampitia, na kuambia unaenda mbali. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Na kuambia Mungu ataenda, atakufanyia, atafanya mambo makubwa, atakutengeneza kwa kuwa umewekwa pale uwe chini yake akutengeneze, ndio uweze kuwa unaweza kufanyika mambo mazuri. Haleluya. Haijalishi uko na huduma kiasi gani, haijalishi ni kubwa namna gani, bali unaweza kosa kuenda mbali unapodharau kile ambacho kimewekwa katika moyo wa mtumishi ambaye yuko mbele yako. Haleluya. Hivyo imekuwa hata katikati ya wateule, unakuta kwamba mpendwa angalie yule mwingine kama ni wa maana, na inakuwa ni shida sana. Utawapata wakiwa wanakusanyika wengine wanasema kwamba uliona fulani fulani kile anafanya, fulani hata hajaokoka, hata haendi mbali, nini, badala ya kuwa tayari kuja kumwambia kwamba mpendwa, kwa upendo tu, mpendwa, hii unafanya hii si nzuri, nataka tuende mbinguni. Haleluya. Ni wakati mzuri ambao unapofanya hayo, kile utafanya Mungu naye atakulipa. Mungu naye atajua kwamba kuna wewe ni mtu ambaye unaelewa chenye unafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimekuja kuelewa kuna vipengele nne katika kanisa. Kuna watu kundi mara nne ambao wa kwanza wanaitwa competitors, wale ambao washindani wanataka kuja mahali hapa mbele kila wakati, lakini wakiwekwa pale hawezi kupeleka kanisa mahali. Hawataka kucompete na mchungaji. Kuna kundi lingine inaitwa complainers. Hao wote kwa kitu wanasema kwamba hata hakijafanyika vizuri. Unaona ile mhubiri ambaye hata hajahubiri kitu cha maana. Hata kama ingekuwa ni kuhubiri ni hiyo, wachana hiyo. Complainers, they complain, jua ikitokea wana complain mpaka ikitua. Hello. Nakwambia mpendwa, hata kama kuna kitu ulikuwa nacho cha maana, chenyewe kitakufa, kwa maana hata kama kuna neno limetamkwa, Mungu aliyeitana yuko mbinguni na anaangalia, anaweza kukujibu. Bwana asifiwe. Kuna mtu aitwaye Zebedi. Zebedi alikuwa ni baba ya wana wawili, Yohana na James. Lakini hata kama ilikuwa ni hivyo, wakati Yesu alitembea pale karibu na bahari, walimwangalia akaona kuuliza na Yesu kuna, akaangalia kwa moyo wake, alipoona wanaye wanamfuata Yesu, akaangalia, na mimi nikiangalia niko na nguvu nyingi kuliko huyu kijana, kuna nini naweza kutoka ndani yake? Haleluya, haleluya. Unaweza kuwa wewe ni uko miaka mingi, unasema kwamba mtumishi aliye mbele yako ni mdogo, lakini baadaye hata kama ulikuwa na huduma kubwa namna gani, inaishia na hapo. Alo, unakosa kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbukanga ya kwamba wakati mmoja mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka mahali hapa, na kwa sababu Mungu tumetoana mbali, wakati mmoja ikawa kuna dada ambaye alifika mahali akawa ana ujeuri, na ilipofika hapo mtumishi wa Mungu kwa kuwa kuna kitu moja alinena, na hicho yeye huwa ananena na arudi nyuma, akamwambia kwamba akawa anamsumbua akimwambia rekebisha hii, hataki kurekebisha. Baadaye akanena juu yake na akaongea juu yake, na hapo hapo hiyo ndio iliishia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama itoka kwa kanisa aliisha, hakuendelea. Kwa sababu gani? Wakati unaongea juu ya baya ya baba yako, ama unaambia wengine juu ya baba yako, ama ule mtumishi Mungu ameweka mkono ama ameweka mbele zako, kujua kwamba unafanya nini, badala ya kufunika uchi unafunua uchi. Haleluya, haleluya. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa maana, lakini baadaye alikuwa mtumwa.
Rubeni akakuwa mtu wa maana, lakini angalia katika watoto wa Israeli unakuta wameendelea kwa sababu chenye kilinenwa na Yakobo kilifanyika. Mpendwa, nakwambia kwamba hata kama ule kiongozi ule ambao amepewa afanye na wewe anakuwa saiti, fanya hivi, na wewe useme kwamba huyu nikimwangalia, unaanza kuangalia juu mpaka chini, unakuta kwamba Mungu kama angekubariki atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda mmoja unapeanwa kwa mzungu mmoja, alikuwa mtumishi wa Mungu, akawa hali yake si nzuri sana, akawa ni mtu ambaye amefikia mahali ile kuwa anafaa pia anafaa, yani yeye mwenyewe koti yake iko na, usiseme iko maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shati hataki kuitoa nje kwa sababu imeraruka tu, imebaki nini? Imebaki huku, imebaki hapa na hapa. Ni mzungu. Na hata longi yenyewe ama trouser yenyewe imewekwa nini? Imewekwa inatuvira. Watumishi ama washirika wanapoambiwa kwamba Mungu ataenda kuwabariki, wanaangalia kutoka kichwa mpaka chini. Wanakosa, wanazuia Mungu. Halo. Hiyo ndio shida imekuwa na watu wengi. Wanaangalia kutoka juu mpaka chini, nini nitatoka hapa? Kama vile wale jamaa wa wakati wa Yesu walikuwa wanasikia miujiza inaendelea katika sehemu tofauti, lakini mahali ametoka kwa kutoamini kwao wanakosa kutendewa, kwa kuangalia na kudharau wanakosa kutendewa. Hata kuanzia mwanzo ilikuwa wanasema kwamba walikuwa kama wanasema kwamba ni nini sasa kutoka Galilaya Nazareti ni nini? Unasema yani hata baba yake najua ni seremala, ni fundi wa mbao. Na hata dada zake unajua wameolewa tu humu. Sasa hivi wakosa the mark. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuangalia kwako kipimo chako kwa macho kinaweza kukosesha Mungu asikubariki. Bwana asifiwe. Na hapo Mungu anakadhibika. Huyo mzungu aliwahubiria, ikafika wakati wakawa kwamba wamezuia Mungu asitende yale anataka kumtendea ama kuwatendea. Ilifika wakati Mungu akamuondoa katika kanisa hilo, ama akatoka. Na kwa sababu hata akitoka jua alikuwa ameanza kwenda kutembea, walikuwa wameanza kwenda zao, anatoka. Bwana asifiwe. Wale ambao walibaki na alipotaka kwenda wakaenda na yeye, hawakumwacha. Sasa mwenye alikuwa anasimulia hiyo kisa wakati huo ni huko enzi za 2003, miaka 2003 hapo nyuma. Alikuwa anasema kwamba huyo mzungu huwa anaenda kuhubiri akiwa anatumia jet yake. Alo, anatumia ndege yake. Baraka ambazo wateule wangepokea, na baada ya kudharau kile kinatoka kwa mtumishi, Mungu alimrudishia zote pamoja. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka wakati mmoja nikiombea mtu mmoja mahali, kwa sababu aliangalia kuona huyu jamani, kama huyu mtumishi hana chochote ama kwa kitu ni kama hawezi kufanya kile anasema kiweze kufanyika, nikasikia upako badala ya kumrudia inarudi kwangu. Haleluya. Haleluya. Na hiyo ndio Mungu anaangalia. Maandiko yanasema kwamba katika Samueli, Mungu akamwambia Samueli, mimi siangalii nini? Siangalii kwa macho, siangalii mambo ya nje, naangalia moyoni. Mpendwa, Mungu anakuangalia ndani. Ni vipi unaangalia mtumishi wa Mungu? Ni vipi mwenye unawekewa mbele yako unamwangalia? Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakuwa na mambo ama kumekuwa na shida sana katika hata home sales, utakuta kwamba wanasema fulani hapana hatubiri hata sijakuja kwa hiyo home sale. Labda unamwangalia unamjudge. You judge by the cover. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameweka yeye pale kwa wakati huu. Itafika siku amtoe akuweke. Lakini kama ukimwangalia hivyo, ukiangalia vile unaangalia, inafika wakati unakosa kuwa hata huwezi kuwa kiongozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo kitu wanakiangalia because ndani yao kuna I have passion for children. Huwa napenda watoto. Na sasa huwa hiyo kitu huwa nawafunza kutoka pale. Huwa tunafika watoto from 4 to 14 years. Tuna primary school tunawafikia, lakini huwa tunasaidia sana wajua kwamba they can do something. Na hiyo mambo imeingiliwa sana Imekuwa problem sana kwa watu wazima. Unakuta kwamba mwenye Mungu ameweka mbele hawamuoni, wanaangalia kwa macho haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuwa na vitu nyingi kwako, unaweza kuwa uko na gari, mhubiri hana gari. Unaweza kuwa kwako hata uone ndio unakodeshanga watu nyumba, yeye huwa anakodi, yeye huwa hata hana moja, lakini mheshimu. Bwana asifiwe. Heshimu aliye mbele yako. Haleluya. Ndio unasema kwamba ni vyema kufunika nini? Uchi wa baba yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unaona mambo, lakini badala ya kuwa yule jamaa angeweza kuanza kwenda kuambia kwamba mnaona nimempata akiwa hivi, angeweza kuwaita kando na awaambia kwamba ajua kwamba huu ni baba yetu, na kwa sababu ni baba yetu, twende tufanye, tutatumia mbinu gani tufunike uchi wake. Bwana asifiwe. Nimeweza kukutana na wateule ama nimesikia wateule ambao walikuwa wana kitu cha Mungu ndani yao, lakini hawakuenda mbali, waliishia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya dharau ambayo Mungu ameweka mbele zao. Kwa hivyo wateule wa Mungu na wapendwa, nawaambia kwamba sana sana Mungu asaidie wakati ambapo unapoona ambaye Mungu amekuwekea mbele, usimwangalie hivyo kwa macho haya ya mwili, angalia kilicho ndani, angalia Mungu nini ambao anakitamani. Bwana Yesu, ni nini ambao ameweka ndani kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mtumishi wa Mungu anaweza kuwa mbele, alafu anasema kwamba Mungu anataka kuweza kutendea mtu jambo mahali hapa, na unajua kwamba uko na kitu unataka kutendewa, kimbia hapo mbele, kwa sababu siri moja niwaambie, wakati ambao mtumishi ama neno linahubiliwa, na wakati ambapo wakati huwa anafikia ni kuombea watu, huwa kuna anointing ambao Mungu ameachilia for that purpose. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema kwamba nisionekane ya kwamba na najua jamaa huyo naona hali yangu yeye simuoni vizuri, wacha nimuone huko kando, na kwambia utapata kitu. Halo, hiyo ndio siri. Haleluya. Wakati ambapo mtumishi anaitana hapa, jump, ruka, sio kukimbia, ruka. Kwa hiyo yaani nataka kumaanisha hivi, si lazima nataka kumaanisha kwamba ni kuna mambo ya kuokoa wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndio shetani anakufinyilianga, ndio endelee kukutesa, ndio endelee kukuharibu, kwa maana anafanya uangalie kwa macho haya ya mwili, usiangalie na ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asaidie, kwa sababu yeye ana mipango mema kwa maisha yenu. Maandiko yanasema kwamba baraka za Mungu ameweka wazazi washughulikie watoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mpendwa Nuhu alikuweko na akaongeleshwa na Mungu. Kama si Nuhu, Jaam angekufa kwa maji. Kama si Nuhu alimweka ndani ya safina, si angekufa kwa maji? Halo, angekufa kwa maji pamoja na ndugu zake. Lakini angalia baba yao akawahifadhi. Hapa amewekwa sio lingine, ni Mungu ametumia mtumishi ambaye yuko mahali hapa ndio awasaidie, awapeleke to your destiny. Haleluya. Awapeleke mahali unaenenda. Mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele zangu amepeana jana, nakumbuka ni jana ama ni mchana, amepeana jana, amepeana mambo juu ya karama za Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanashikilia wanasema kwamba sitafanya, hata ikuta kwamba hii haijasafishwa, ikuta kwamba viti havijapanguzwa, sema kwamba kwani kanisa ni langu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ni kwa sababu anaangalia ambaye Mungu amemweka mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kitu ambacho kimenisaidia, sijawahi dharau mtumishi ambaye ama yule Mungu ameweka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda maeneo mengi lakini sijawahi kudharau ambaye Mungu ameniwekea mbele. Sio tu katika mambo ya huduma, lakini tu hata mambo yao mengine. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona watu wakitumika na nimeona wengine wakiisha kwa sababu ya kudharau ambaye Mungu ameweka mbele yao.
Haleluya. Mungu awapatie nguvu, Mungu awasaidie na msifikie mahali pa kufunua uchi wa baba zenu, lakini mfunike uchi wa baba yenu, hata kama ni kwa maombi, hata kama ni kufunga, hata kama ni kwa hali na mali, muone ya kwamba mambo inaweza kuendelea. Haleluya. Naweza kuta kwamba mtumishi ni mwanadamu, imefika mahali sikia kwamba kuna kitu amedaiwa, kuna kitu hajalipa. Utakaa sana na kujishika tamaa. Sema kwamba Yesu taona jamaa, taona, sema kuna Mungu na wewe ni mshirika wake. Halo, kuna kitu nasema. Kumbe ilikuwa ni kupitia hiyo utafanya Mungu, pesa zako labda zimekwama muda mrefu, na mwenye amekwama nazo ni tajiri, mtu ambaye hawezi kutoa. Unafanya hiyo, Mungu anazifungua. Haleluya. Kwa sababu kuna mtu umesema kwamba utaangalia hii aibu tena, ukasema nitafunika uchi wake, ukasema mpendwa, sitakubali wamseme. Haleluya. Acha nikwambie jambo moja. Ilikuwa ni swali niliuliza mama yangu, akawa namuuliza, kuna mzee alikuwa anapitia hapo akiwa amelewa. Nikamuuliza, na kwa nini huyo huwa anatukana tukana akiwa amelewa? Akasema hiyo ndio kuimba yao. Amefanya nini? Ameficha uchi wao. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia hiyo ndio kuimba yao, kwa sababu anajua kwamba mimi na pombe hatuelewani. Hakuwataka nifungulie nafasi nianze kuwaingilia. Ukimwambia kwamba fulani nilimpata huko, haina shida, alikuwa anatembea tu huko, hata kama unajua alikuwa hata kama unajua kuna nini upungufu. Bwana asifiwe. Unajua kwamba oh, nimesikia fulani. Na nimesikia huyo mpendwa anaenda mahali fulani. So nitamnyemelea, niongee naye pole pole pole, ndio arudi katika njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Utamrarua, utasema kwamba wacha apotee, afadhali hivyo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunatengeneza ufalme ama tunaharibu? Si tunaharibu. Halo, kwa sababu huyo ni mwenzetu. So mrejeshe kwa upendo, kwa upendo. Haleluya. Lakini sio peleka kwa mataifa, watamrarua. Uangalie useme kwamba ni kweli nilikuwa nataka hivyo. Haleluya. Na yeye ni juu katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo nasema kwamba hawa walikuwa wa kwanza, hawa walikuwa maana. Huyu Ruben alipanda kitanda cha babake, hata akiwa alipopanda mambo yake kaisha. Na Mungu hakuingilia ati ya kwamba kile kimenenwa nitarivasi. Hakuingilia wakati wa Nuhu ati ya kwamba kile kimenenwa nitabadilisha. Hapana, kwa sababu hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. So ni mambo dogo dogo, lakini mambo ambayo ina nguvu. Nikimalizia, Mhubiri anasema kwamba kamateni mbweha wadogo. Kamateni nini? Mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu. Mnaangalia mbweha wakubwa, lakini hao wadogo ndio baya. Ndio wanafanya mwili wa Kristo hauna nguvu. Ndio wanafanya kwamba mhubiri akiachilia, akasema hapo anaachilia neno, mnaizima. Mnaweka nini? Ukuta. Mtu wa Mungu ametafuta Mungu, amefunga, ameita Jehova, amekesha kwa sababu yenu. Akaja maneno hata wengine hiyo neno ni baya sana. Wakuta kwamba mtu anasema kwamba tufungue Yeremia 29, inasema Yeremia 33 mstari wa 3 anasema kwamba hakuna haja ya kufungua hiyo Biblia. Naielewa. Hiyo ni jambo la kwanza. Umefanya nini? Umefanya makosa. Naielewa, sina haja ya kufungua. Na kumbe Mungu ameweka mbele. Inaonyesha kumfanya nini? Kuona kwamba hafai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie kilichotamkwa na Nuhu kwa Hamu, kilichotamkwa kwa Ruben na Jacob hakikuzuiliwa, na hata kama amesoma, hata kama ni mtu ambaye ni wa maana, lakini fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chunga sana, ndio mambo mabaya yasikupate. Tafuta.
Tafadhali, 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 heshimu ambayo Mungu ameweka mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako, tafadhali, tafadhali, hata kama ni mtoto mdogo, muangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi watumishi huwa, nakumbuka wakati nikianza kanisa mahali niko nilianza, hakukuwa na mwingine alikuwa pale. Nilikuwa wakati ikifika hata saa ingine mke akuji, nakuta kwamba karibu nichungulie dirisha, ninahubiri Mungu ataenda kutenda mambo, lakini achunguli kuna kama mtu unakuta anakuja kwa. Haleluya. Mtu ambaye anaweza kuwa unajua mambo ni yule ni mchungaji ambaye umeanza kuna mtu wewe. Nikiona, Bwana Yesu asifiwe, nikiona mmoja akiwa amekaa kwa kanisa ninafurahia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo ambaye yuko mbele zako mnakaa na yeye, mpende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio unajua watu wengi wanapenda kusema ni mimi nataka niwepe tu. Awewe kila mahali. Kuna kundi la tatu ambao nataka kundi mbili ambazo nataka kumalizia nazo. Inaitwa cooperators. Cooperators ni wachache wana cooperate na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi, lakini Mungu anawatumia, wako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumika sana na Mungu. Kuna wengine wanaitwa collaborators. Collaborators wanasaidiana na hao wengine, lakini kama kuna kundi mbaya ni mbili, complainers na competitors. Bwana asifiwe. Hallelujah. Complainers and competitors, they compete. Yeye ako huko anataka mpaka kuja madhabahu, kama iwezekana awe ni mhubiri, lakini